Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Na hapa ni Hatua TV, sehemu sahihi na murwa kabisa kwa wewe kupata taarifa zote zinazojitokeza duniani. Na mimi ni Mr. Hatua, karibu. Ni muda sasa na wengi tunafahamu kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinafuatiliwa kwa kiwango kikubwa zaidi duniani ni mpira wa miguu, lakini burudani yao kubwa pia hata wao wanaoshiriki katika mchezo huo ni muziki. Muziki unachukua nafasi kubwa sana ya maisha yetu. Muziki unachukua nafasi kubwa sana ya maisha ya mwanadamu, kitu ambacho kinadhihirishwa wazi kabisa na wasanii wakubwa pia ambao wanafanya vizuri zaidi ndani ya mipaka ya Tanzania na nje pia. Miongoni mwa wasanii hao ukitaja A-list ya wasanii wanaofanya vema zaidi nchini Tanzania kwa sasa, ukisahau majina haya makuu matatu utakuwa bado hujajikita zaidi katika kufuatilia muziki. Asilimia kubwa mtu kwa haraka haraka utamtaja Diamond Platnumz, utamtaja Alikiba na wengineo, lakini miongoni mwa watu ambao saizi unaweza ukasema wana compete kwa vitendo na si maneno mengi sana ni pamoja na Harmonize na Rayvanny. Harmonize kafanya show nyingi ambazo ameonyesha ukubwa wake, lakini pia kafanya nje na ndani ya nchi. Sasa Rayvanny anakuja kutoa majibu ya kile ambacho Harmonize amekifanya. Rayvanny amekuja kutoa majibu ya vitendo ambavyo Harmonize amevifanya, si kwa ubaya, na hiki ndicho ambacho wengi tulikuwa tunaomba kwamba ifikie hatua hawa wasanii wasishindane kwa maneno wala vita, bali washindane kwa kazi. Ni kazi ipi hiyo na ni kwa namna gani ambayo Rayvanny anakuja kumjibu Harmonize? Ungana nami sambamba kwenye hii video fupi sana nikikwambia ama na kukujulisha namna ambavyo Rayvanny amejizatiti na kujipanga kutoa majibu ya kila anachoenda kukifanya ambacho ni sawa na alichokuwa amekifanya Harmonize. Je, mapokezi yatakuwaje? Twende sambamba katika kila video kwa kusubscribe kwenye YouTube channel yetu pamoja na kubonyeza alama ya kengele itakayokujia ili kufungua taarifa zote zitakazokujia hapa hapa Hatua TV. Anyway, nadhani tunakumbuka show ambazo amezifanya mfululizo Harmonize. Kwanza kabisa alishuka na kupokelewa kwa heshima kubwa sana huko kwao Mtwara na Ngwanda sijaona. Sasa nije nikulinganishie matukio then utakuja kuelewa. Kwanza kabisa kabla sijaenda kwenye kulinganisha matukio, nikufahamishe kwamba Rayvanny ametangaza tour yake ambayo atakuwepo huko Arusha ambayo inaitwa Funga Mwaka na Rayvanny itakayofanyika tarehe 18 Disemba ya mwaka huu. Na eneo ambalo hiyo itafanyika ni Kokoriko Club, of course hii ni Kijenge Arusha pale. Kwa wale ambao wanaelekea Moshono wanakuwa wanajua kabisa ni kwa namna gani ama ni kwa namna gani club huwa inakuwa na nguvu sana. Sasa hii ni show ambayo imeandaliwa na Mega FM. Hii ni radio inayofanya vizuri kabisa pale Arusha, na wanamdondosha Rayvanny kupitia show hiyo ambayo kawaida itakuwa ni 10,000 wakati VIP ni 50,000. Na yeye ameandika kwamba Arusha it's confirmed, nitakuwepo kwenye Funga Mwaka ya Mega FM tarehe 18 pale Kokoriko Club. Mwambie mwenzio amwambie na mwenzie tukutane Arusha Town. Funga mwaka 2021. So hii ni miongoni mwa taarifa ambayo Rayvanny anajaribu kuitoa kwa umma pamoja na mashabiki zake, lakini pia ikiwa ni salamu moja kwa moja kwa Harmonize kwamba sasa mara baada ya Harmonize kufanya show kubwa zaidi jijini Dar es Salaam, na yeye anaenda kuonyesha kwamba bado ana fan base kubwa jijini Arusha. Lakini kumbukwe kwamba kipindi ambacho Harmonize ameenda kufanya performance kubwa sana aliyokuwa ameitwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko Arusha, alifanya performance kubwa na alipokelewa na watu wengi sana katika viwanja vya wazi. Sehemu hiyo hiyo, mkoa huo huo, Rayvanny anaenda kufanya tukio kubwa sana sehemu ambayo pia atapokelewa na mashabiki kibao, lakini ni sehemu ambayo anaenda kufanya kwa kiingilio. Itakuwaje? Ni tarehe 18 naenda kutoa majibu. Lakini sambamba na hilo, Harmonize ameenda kufanya show nyumbani Mtwara, ambapo Nangwanda sijaona alifanya vizuri kabisa tarehe 27 kwenye show ambayo alifanya Ibra, ikiitwa na jina la Ibra Homecoming. Ilikuwa ni bonge moja la festival, wasanii kibao walialikwa kwa kiingilio cha buku 3 tu, sehemu ambayo Of course ilimtengenezea heshima yake kubwa sana kwa sababu aliperform na kufanya show kubwa ambayo kwa namna moja ama nyingine ilizidi kumjengea heshima kubwa zaidi katika career yake Harmonize na kuonyesha kwamba kweli ni tafsiri halisi ya msanii mkubwa. Vivyo hivyo tarehe 1 Rayvanny naye aliitwa nyumbani na Mheshimiwa Rais kwenye kutumbuiza kwenye siku ya maadhimisho ya ufunguzi wa siku ya ukimwi duniani, ambako pia naye kama ilivyokuwa kwa Harmonize na alidhihirisha heshima kwamba mtu kwao na of course ukiwa nyumbani unapokelewa vema. So hiki ndiyo kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine tulikuwa tunakiomba sana sana sana, ifike mahara hawa wasanii wetu washindane kwa kazi. So maneno ambayo tunayasikia mara Harmonize na Diamond Platnumz, Harmonize na Rayvanny wamefanya hivi, hayo hatuyahitaji. Kwa namna moja ama nyingine hii ya kushindana kikazi of course inaendelea kulinda brand zao, lakini inaendelea kuwaheshimisha zaidi katika jamii. Kwa mimi nitoe pongezi kama Hatua TV kwa ujumla, tutoe pongezi kwa Rayvanny kwa hiki anachokifanya, na nikukumbushe tu kwamba Rayvanny ameachia pia acoustic kama 4 hivi kama sio 5 kwenye ukurasa wake wa Instagram, I mean kwenye ukurasa wake wa YouTube, ambayo inaonyesha kabisa kwamba yuko busy katika kufanya kazi na ishuka hiyo hapo. Wakati upande wa pili pia Harmonize naye ametuonyesha vionjo karibia viwili vya ngoma mpya ambayo anatarajia kuachia, moja ikiwa ni remix ambayo amefanya ya MB Dogg ina maana, huku ndani akiwa na MB wa mpenzi wake, na tunajua bwana Harmonize akipenda mapicha kama yote. Sasa humo ndani kamwimbia mpenzi wake ambao kamtaja kabisa Brianna. Ni ngoma ambayo tunatarajia kutoka muda si mrefu, ni remix kamfanyia mpenzi wake. Of course bonge moja la ngoma, na tunajua ina maana ya MB Dogg yenyewe pia ilikuwa ni ngoma kali sana. So inaweza kuwa pia miongoni mwa comeback za mkongwe huyu MB Dogg. Lakini pia leo nakatuonyesha kionjo kingine cha mapiano, ngoma inaitwa Kiss Me ambayo yupo na mwanadada Angela, inafanya mapiano inaitwa Kissing Me, bonge moja la goma. Hatujajua wanaliachia lini, nadhani muda na wasaa wowote ambapo watalidondosha itakuwa ni fresh zaidi. So ni kudhihirisha kwa namna moja ama nyingine pande zote mbili ziko busy katika kufanya kazi, hakuna yale maneno ya fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, that's what the words. So nowadays watu wameamua kujikita most of the time working on their studios and releasing the better songs. So kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine friends wao wengi walikuwa wakikitarajia. Ndugu mpenzi mtazamaji, naamini wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia vizuri zaidi music industry ambayo inafanyika katika tasnia yetu kwa sasa, Kenya, Uganda, Tanzania, Afrika Mashariki kwa ujumla na Afrika ya Kati pamoja na Afrika yote kabisa. Bongo Flava imeshapenya na inafuatiliwa kwa ukaribu zaidi. Wewe kama mdau wa muziki mzuri, una maoni gani juu ya hiki ambacho Rayvanny na Harmonize wameamua kukileta, kuacha kushindana kwa maneno na kushindana kwa kazi kabisa, kuachana na beef na kujikita zaidi kwenye kazi? Hii ni habari njema sana of course. Vipi wewe kwa upande wako umeipokeaje? Mimi nitajibu comment yoyote utakayoidondosha hapo chini, maana Hatua TV ni sehemu yako sahihi ya kupata updates za msingi kama hizi. So maoni yako ni muhimu zaidi, lakini usisahau kushare na ndugu jamaa na rafiki, lakini pia kusubscribe na kuturn on notification. Mpaka muda mwingine, Hatua TV with you everywhere.